Hello, mambo vipi mwana sawasawa? Bana, siku ya leo pia bana Diva the Bawse, mtangazaji aliyekuwa kwa sasa hivi naweza nikasema hivyo kwa sababu yeye kwa mujibu wake amesema amekwisha kuacha kazi Wasafi, amekwisha kuandika barua ya kwamba yeye hawezi kuendelea. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kikubwa kimeweza kusababisha mpaka Diva kuweza kuacha kazi Wasafi. Issue iko hivi, kwa wale waliobahatika kuweza kuona interview yake ameweza kuzungumza mambo mengi na mambo makubwa sana ambayo yanapatikana pale Wasafi. Na watu wengi pia waliweza kuwa wanajiuliza kwamba da, kumbe hivi vitu ndio vimekuwa vikifanyika pale. Diva yeye kwa mujibu wake anasema kitu ambacho kimeweza kumpatia sasa ile tamati ya kusema sasa inatosha jamani, kwa wale yote mlionifanyia inatosha, ni bwana interview ambayo alikwisha kuifanya na Bushoke. Ni kama wiki tu imeweza kupita hapa, siku kadhaa mara baada ya interview hiyo kuweza kufanyika. Bana, kumbe inaonekana zile clip ambazo zilikuwa zinapandishwa, Diva akionekana amemind, amepandisha hasira, anazima mic na nini. Kwa mujibu wake hakuwa anataka zile clip ziweze kupandishwa hasa kwenye digital platforms kama Wasafi Media huwa wanapandisha kule YouTube, lakini pia kipindi kinakuwa live. So yeye kwa upande wake imeonekana kwamba hajapendezewa na hicho kitu kwa sababu crew nzima ya Lavidavi pia lakini pia crew ya Wasafi yote kwa ujumla wana uwezo wa kuweza kuangalia kwamba content hii tunaweza tukaipandisha au content hii hatuwezi kuipandisha. Hata ukiangalia kuna baadhi ya vitu kwamba lazima ukipime kwamba hiki kitu hivi kikienda kwenye jamii itakuwaje. So kimeweza kumpatia impact mbaya sana kwa upande wake bana yeye Diva the Bawse, kwa sababu imeonekana ameweza kutukanwa sana katika mitandao ya kijamii. Comments zimekuwa ni nyingi sana zikiweza kumtukana, anasema yeye pale ameweza kutukanwa na vitu vimekuwa kibao kinoma noma, na anasema kwamba before kuweza kupandisha hivyo vyote alishawaambia jamani, kwa nini mmeweza kupandisha hizi video, hebu futeni. Lakini pia alikuwa hasikilizwi na Wasafi, watu ambao pia wanaendelea kumsimamia, lakini pia anasema hili sio kitu cha kwanza, kuna baadhi ya makosa pia ambayo alikuwa yanatokea nyuma alikuwa tu anayavumilia, lakini sasa hivi ameona hili limeweza kumfikia mwisho kabisa. Na yeye mwenyewe pia ameweza kukiri kwamba sio kwamba ameacha kazi na ndio utakuwa mwisho wake wa kuweza kuwa mwandishi wa habari. Hapana, amekiri kwamba yeye bado ni mwandishi wa habari, lakini kwa kituo kama Wasafi hawezi kuendelea tena kufanya kazi. Sasa katika maongezi yake pia alionekana akimsifia sana Platnumz na kusema kwamba ni bosi ambaye pia anamkubali, anamheshimu. Alidiriki mpaka kuchora tattoo yake kwenye mkono wake hapa, kwenye mkono wa kushoto kuna tattoo ya Diamond. Aliulizwa kwamba mbona umechora na tattoo ya Mondi hapo? Akasema kwamba Diamond nampenda, lakini pia hii tattoo nilichora mara baada ya yeye kuweza kunisaidia wakati kipindi anasumbuliwa sumbuliwa na askari, mara gerezani, mara serikalini, polisi, mara nini nini. So Platnumz ndio alikuwa mtu wa kwanza ambaye aliweza kulivalia njuga huku bega kwa bega hadi kuhakikisha Diva anaweza kutoka. So akaulizwa hivyo pia akasema kwamba kwa Diamond Platnumz yeye anamkubali kama bosi wake, lakini kuendelea kufanya kazi Wasafi tena hataweza kukubaliana na hicho kitu. Na maneno yakawa ni mengi kwamba siku Platnumz kwa sababu tunajua kabisa hii interview ataona, lakini pia barua pia atakuwa ameiona ya kumuhusisha yeye kuweza kuacha kazi. Akaulizwa ni vipi sasa Platnumz akikaa chini na wewe kuongea ili mradi uendelee na kazi, akasema mimi kama bosi wangu pia namkubali na nampenda sana, lakini swala la kuenda kurudi tena Wasafi halitakuwa hivyo sawa. Na watu wengi wameshazoea kwamba hivi tunajua kunakuwa kuna hati miliki za vipindi na vitu kibao. Yeye mwenyewe amesema kwamba Lavidavi jina alileta yeye, idea ya Lavidavi ni ya kwake, kila kitu ni cha kwake kupitia kipindi cha Lavidavi, lakini alikuwa bado hana hati miliki ya kipindi hicho. So tutegemee kipindi hicho kitaendelea kuruka Wasafi FM cha Lavidavi, au Diva ameweza kuondoka na kipindi kinaweza kikafa. Lakini pia ninahisi kabisa kwa sasa hivi kuna medias nyingi sana zitakuwa tayari zimeshaanza kumwangalia sana kwa jicho lingine, kwa sababu anasema ameweza kuvumilia sana, ameweza kutoa siri ya kusema kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi hao hao wa Wasafi pale pale alikuwa anadiriki kuwapa hadi pesa mpaka 200,000 anampatia mtu, lakini hao hao pia wamekuwa wabaya kwa upande wake siku hii ya leo. Content mbaya mbaya pia zinapandishwa. So kwa mujibu wake interview aliyofanya na Bushoke ndio rasmi ambayo imeweza kumsababisha na kuweza kumpa hasira za kuweza kuacha kazi pale Wasafi na kuto kufanya tena. Na hao hao Wasafi tena tunaona ameweza kufanya interview pale Refresh, pia ameweka pale kwamba amefanya tena na Bushoke, ameweza kumchafua tena, ameweza kuongea maneno mabaya mabaya bwana Bushoke. Huyo huyo Bushoke ameenda kufanya kipindi na hapo hapo Wasafi na Lil Ommy cha The Switch, mara anasema yeye ni mpenzi wake ni nini. Diva yote hayo amekanusha kwamba anasema yeye pia ana mpenzi, alafu unasemaje tena na wewe unakuwa ni mpenzi wake. Mambo ni mengi sana ya kumhusu Diva, yapi ni yapi, kipi kitatokea endapo Platnumz pia atatoa tamko lake, kwa sababu najua pia naye ni ukiachana tu na mfanyakazi wake, lakini pia alikuwa ni mshikaji wake. Atakuwa na kipi kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea? Drop comment yako hapo kwa taarifa nyingi zaidi, kwa sababu tutakuletea kwa muda na wakati wote ambao unakuwa unastahili. Na sisi ni Sawasawa Digital, Tech Club for this. Ciao.